Mbele za watu nikapiga goti.
Kufuatia maswali mengi ya mashabiki wa muziki kuhusiana na kinachoendelea baada ya msanii Linex hapo awali kutangaza kufanya kolabo na msanii mkubwa wa Uganda Keko, jambo ambalo halijafanyika tena, Linex ameongea na E-Newz kufafanua juu ya mchongo huu. Linex ameweka wazi kuwa ratiba kwake pamoja na ya Keko ambazo zimekuwa na mambo mengi ndio kikwazo kikubwa ambacho kimefanya mchongo huu kuchelewa, na hapa anatoa maelezo zaidi mwenyewe.
Ya ile kazi ni kwamba ilikuwa iko sawa kabisa, isipokuwa kuna misunderstanding, yani kuna vitu fulani vilitokea ambavyo havikuwa sawa, kwa sababu mimi nilichokifanya nilifanya side yangu and then nikamtumia, kwa sababu tulikuwa na tour naye, tulikuwa na show fulani tulipiga piga mbili tatu mimi na yeye Mwanza Mwanza huko, so tuka discuss kwamba tupige ngoma pamoja, na mimi nikaja Dar nikafanya ile ngoma ilikuwa inaitwa Wema kwa Ubaya, nikamtumia, akaniambia kashafanya, lakini end of the day nikawa nikimcheck nini, yuko mara yuko huku yupo huku. Kwa hiyo kutokana mimi pia na mimi pia yeye ana mishemishe nyingi na mimi na mishemishe nyingi, kwa hiyo huwezi kuamini mpaka leo yani sija kumpigia tena kwamba bwana tuma hiyo ngoma basi. Kwa hiyo namsikilizia mpaka yeye siku akiwa tayari akaona kwamba ni wimbo anastahili kuutuma atautuma, kwa sababu yeye mkubwa, mimi pia mkubwa, kwa hiyo hamna haja yani tukubembelezana, sababu yeye angenipush kwao, mimi ningempush hapa. Kwa hiyo lakini sio kwamba ile tubembelezana kivile kiivo, unajua. Jua atapata time, atarekodi, atanitumia. Kwa hiyo salute. Salute kwa shout out Kikong.
Kwa kuziamini hisia zangu nikakukabidhi moyo wangu ifola.
Msanii maarufu wa muziki wa Injili nchini Kenya, Emmy Kosgei yupo katika hatua za mwisho kabisa za maandalizi ya kufunga ndoa na pasta kutoka nchini Nigeria aitwaye Anselm Madubuko, ambaye pia mbali na kuwa na kanisa lake anafahamika sana kwa utajiri mkubwa alionao. Emmy mwenyewe tayari amekwishathibitisha taarifa hizi na kusema kuwa wamepanga kufanya harusi tatu na mume wake huyu mtarajiwa, moja ikiwa ni ya kimila mwishoni mwa mwezi huu huko Nakuru, ikifuatiwa na harusi ya kanisani kabla ya kufanya nyingine kubwa huko Lagos mwezi ujao nchini Nigeria. Madubuko ana umri wa miaka 55 na Emmy ana umri wa miaka 33, na wawili hawa walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2010 na mahusiano yao ya kimapenzi yalianza rasmi mwezi Desemba mwaka jana. Hey, we just can't wait for that lovely wedding. Emmy Kosgei, hey, wedding bells. Mwanamama Barbie Kyagulanyi, mke wa star muziki Bobi Wine wa nchini Uganda, tayari ameanza kazi nyingine mpya ya kuandika kitabu, lakini safari hii kikiwa ni kinamhusu moja kwa moja mume wake. Kitabu hiki kinatarajiwa kuwa na mengi ndani yake ambayo watu wamekuwa hawayafahamu kuhusiana na Bobi Wine, hasa kutokana na kufanyika kwa msaada wa Barbie mwenyewe ambaye ndiye mtu wa karibu zaidi katika maisha ya msanii huyu kwa sasa. Barbie alishawahi pia kuandika kitabu kuhusiana na maisha yake pamoja na familia yake maarufu, kitabu ambacho alichokipatia jina Golden Memories of a Village Belle.
Ugukunda igitagukunda ni nk'imvura iva mu mahanga, ugukunda igitagukunda ni nk'imvura iva mu mahanga, asa ikimugina kirafata kikalekula. JJ Jada au vipi bana, Jada Music au vipi? Unaangalia E-Newz nini East Africa TV. JJ Jada, usitoke usiondoke, ukiondoka unabebewa panga ama nini? Jada.
Yani siku ya Jumatatu vipi? Idi Mbaraka ilikuwa nzuri. Wengi walikula pilau, wengine wakavimbia wakasinzia. Okay, basi katika Hala 5 yetu siku ya Jumatatu nime Dominic Nyarifer. Chezea. Kuna warembo wawili kabisa wametokelezea hapa ndani ya Hala. Ni anasema hi Nyarifa, ni Priska na Tatu from Mwanza TZ. Hala 5 kwa machizi wetu Paul Serena Athman. Chezea Nyarifa, wewe utajibeba. Nitakuja kuwabeba huko afu nitawaleta da. Kuna madashosti wengine hapa wamependeza, wanasema hawa ni Vaina Basume wa Mbagala. Tunapa hai wazazi wetu wakiwa Mbeya Kyela, tunapenda EATV mko juu. Chezea Nyarifa, wewe utarara njaa. Chezea. Wametokelezea wengine kwa matabasamu yao yenye mvuto, mmependeza jamani, au sio? Mambo vipi friends? Mimi naitwa Makuru James Nyamkenga wa Human Resource Chuo cha Mipango Dodoma. Nipo na rafiki zangu Zahra Lali na Rose Kwagera, kwa pamoja tunasema hii ndio mpango mzima. Tazameni EATV, acheni kuhangaika, tuwakumbushe wanafunzi wote wa mipango waangalie E-Newz na EATV muda wowote pamoja sana. Thank you very much. Wasalimie sana Dom katika video Hala 5 yetu. Take care of yourself guys. It's E-Newz with Dominic Z.
Halo, niko na Baby Sara wa Uongoni, mimi mama Juma Port AK mama Mashauzi, mama yatima ya Jesu. Hapa ya mama Juma wewe kwenye.
E-Newz.